Wewe kijana.
Hizo ngoma ngoma moto wanashinda wakitoa itanichomea huko.
Kijana.
Watu wanatoa ngoma moto kila wakati.
Kijana, hii naona unahama ama ni nini unafanya hapa? Unataka kuhama na pesa yangu ya rent?
Kwani siwezi fanya usafi?
Usafi gani?
Nafanya thorough cleaning bwana. Unajua tangu niingie kwa hii nyumba sijaiosha hii nyumba.
Thorough cleaning.
Mattress nishaosha inakauka, nikaingia kwa kitanda, matandiko, sasa niko kwa instrument.
Kijana, kumbe uko na mdomo mingi na unalala kwa matandiko ya punda. Ulikuwa unafikiria tarehe 1 haitafika, ndio hii imefika.
Unajua sasa hiyo ni matusi.
Nipe pesa. Nipatie pesa yangu bwana.
Sasa nilikuambia ukuje Januari, sikusema ukuje tarehe 1.
Tarehe 1 ndio Januari na nilikuambia tarehe 1 itafika, ukafikiria ni mchezo.
Sasa tarehe 1 pesa yanatoa wapi?
Leta pesa bwana.
Ah, pesa natoa wapi?
Na usiniambie nilijua unataka kuhama na pesa yangu ya nyumba.
Mimi siwezi hama, hiyo ni pesa kidogo ni ya kuhama nayo.
Unataka kuhama na pesa yangu ya nyumba.
Wewe unaniona aje?
Unafikiria utapata mahali pengine ukihama hapa? Hakuna.
Wewe
Nilikwambia unaona vitu mimi nakunywa.
leo kumbe umekuwa na yako. Hebu cheers. Fanye cheers.
Hakuna cheers nafanya, leta pesa ya rent.
Sina pesa bado, wacha kunisumbua.
Ah, tunataka kucheza na mimi mchezo ya paka na panya. How? How the hell? Leta pesa bwana.
Fanya hivi.
Hakuna kitu unafanya kijana.
Wacha nimalize usafi.
Sikia.
Hata nataka kupanguza hadi roof, dirisha, kila kitu nitatoa kwa hiyo nyumba nikipanguza.
Sikia. Fanya hivi. Wewe mwenyewe nilikuja hapa siku ya December. I cut for you cleverness, unilipe rent ili January uanze vizuri nisikuje hapa. Ukaniambia nikuja hapa tarehe ngapi? Tarehe 1.
Ah, nilisema ukuje Januari bana.
Na si tuko Januari, kwani tarehe 1 ni siku gani?
Tarehe 1 ndio hata mwaka haijakuwa ni bado mwaka ni young bwana.
Muyang namna gani? Na mimi pia nataka pesa.
Kuja
Sina hata watu wa loan walikuja hapa ukawaambia umenilipa.
ambia watu wa loan let them be disciplined. We fanya hivi. Wewe kuja hapo tarehe kuanzia 20th eh? 21st ikielekea 30th.
My friend, unajua hii ni new year.
Sinajua.
New resolutions.
Kwanza sitaki nikuwe na hata na deni yako hata shilingi.
Ukisema hivyo hizo zenye ziko hapo nyuma utafanya aje?
Sasa si unaacha mwaka iende nayo. Si tuanze afresh.
We.
Ah.
Hakuna kitu kama kuanza fresh.
Tuanze afresh. Wewe pia kuwa mtu sagodi.
Na hata ufa unaosha na maji. Wewe kichwa yako ina, nilikwambia tu kichwa yako ni maji na unaongezea maji. Sasa kila kitu kwako ni maji.
Unajua ngoma siku hizi watu wanaimba ni ngoma chafu. Nataka nioshe hii ufa. Hata ngoma chafu itoke ikiwa safi. Ngoma ime eh? Unaona?
My friend, anyway, sikiza mimi nakwambia hivi.
So naosha hii.
Nataka hii kitabu ianze na clean sheet. You know what I mean by clean sheet? Eh? Sitaki kukuwa na jina yako all kwa kila mwezi ati kijana mlevi, kijana mlevi, kijana mlevi, do number 9, do number 9, do number 9. Fanya hivi.
We tuelewane.
Nipe rent ya January.
Siwache hata mwezi siku zisonge angalau.
Hiyo mambo yako ya kuacha kuja, kuacha kuja ndio imefanya hujanilipa miezi kadhaa.
Wacha nimalize nani na hii kazi, alafu nitaenda kwa auctioneers.
Na wewe nakuona vibaya, ni kama unahama kijana.
Mimi siami.
Ni kama unahama hapa.
Mattress ndio inaosha maji kila kitu.
Wacha nipige, wacha naenda kulock gate leo. Hata kutoka hiyo yenye unaenda kukunywa leo hautapata nafasi.
Leo unataka kunisumbua. Wacha hata nikaa hapa ningoje zikauke ndio maneno itakuwa sawa.
Leo nafunga gate.
Toe mattress nafaa kugeuza.
Na January tarehe 1 ndio hiyo imefika. Lazima utanilipa rent.
Wewe nipeleke polepole. Hii mattress yenyewe imekawia.
Hiyo ujanja yako tunajua.
Unajua hii mattress nilinunua iko na 10 years.
Wewe unajua siri ya kila mtu, unaona kitu unalalia ati ni mattress. Hiyo ni mattress ama ni matandiko ya punda?
Kwani nini inakaa godoro?
Sio ni matandiko inawekwa kwa mgongo ya punda akienda kubeba maji.
Wewe tusizoeane. Hii mattress yangu hii ya nguvu hii. Hii kwanza hii hapa nitapeleka kwa fundi ya shone. Angalau na nini nilarulia mattress surely. Oh, hapa ni ile siku nilificha pesa. Na nakuanga na accounts kwa hizi mattress. Mattress yangu hii. Kuna hata pesa ilibaki hapa ndani. Sasa hapa ikauke angalau. Vitu zitakuwa sawa. Mtu anaongelea mattress yangu. Shenzi kabisa.